Bonjour papa.
Bonjour, bonjour mon fils.
Mbo, mi bananiambia kama we njo reverend pasteur wa religion Kindingi. Ni kweli?
Ndiyo, mimi niko reverend pasteur wa Kindingi Ndelba, niko mukaaji wa localité Kilalaulu, groupement Baganairi, secteur ya Bebe Lulindi, territoire ya Kasongo, province ya Maniema.
Ambo.
Kazi yangu ni kufungula makanisa za Kindingi Ndelba.
Ndeleba njo manake nini?
Ndelba maana yake unitilie tele nipite,
Kutia tele nini?
kutia tele pombe ile ni stile ya banamuki, bali benye kutumia Kindingi ndio wanafika tu kwa mwenzake anamwambia Ndelba unitilie kwanza au unitilie tele nipite.
Ambo. Ambo. Ah.
Na Kindingi maana yake ni pombe, unipombeke mawazo ipotee. Kanyanga uninyangule mpaka kumakaburi. Lutuku unitukuze, kila mtu ajue asema naisha kunywa. Tuseme amina.
Amen.
Sasa mimi nasikia kama huyu mama anasema kama hii kanisa iko hata na maamri. Ni kweli au ni bongo? Na unaweza kunipatia hayo?
Ndiyo, mbele ya kupatia maamri nitakupatia kwa majitapo yake, na ile majitapo alijitapa muruga ya kimombo yeye baba Kindingi. Anasema ya kwanza, je suis l'un des plus grands criminels, niko muuaji wa bauaji bakubwa.
Ambo.
J'affaiblis un homme fort et je détruis les faibles. Du sage, je fais un fou. J'envoie les hommes dans les prisons, dans les hôpitaux, dans les maisons des fous ou dans les salles des morts. Tuseme amina.
Amen.
Baada ya hiyo niko na maamri 10. Mbele ya kupatia amri 10, nitakupatia kalite ya watu wenye kumchukua Kindingi. Wapo na dalili mbili, kuko mulevi na munywai. Mulevi ni mtu alisha sinye contrat, anaingia anakuwa na 4T. Ili 4T inasema nini? Tunywi, tunyani, tumete zagala, tufi. Ndio contrat yake ashafanya. Tunywe, tugonde, tunenepe bitanga kumikono na tufe. Manake hata acha alishaingia mu 4T. Na mtu akishaingia mu 4T utaona mabega yake nasema je suis patron.
Ambo.
Inena nafukuzia masikio. Tuseme amina.
Amen.
Na sasa mabega nasema je suis patron. Utaona mikono yake inarefuka sasa kwa mtu, miguu inatakata sana na bitanga kwa mikono, anakuwa saka maleo.
Ambo.
Na baada ya ile utaona kiuno chake mkaba haikamati tena. Na haiko tena mulafi gisi nyinyi mnapenda kula. Yeye anakuwa anakula tu tartine au kapande. Ndio kategori mbili ya wanywai. Me ule mwenye kunywa anachukua Kindingi munguvu yake. Anaweza kukamata vere moya anarudia, iko stable, anashauria batoto, anatafuta makuta ya minerval, anatosha chumvi, mafuta. Iko tu stable, anakunywa ile kwa loisir. Ndio kategori mbili ya banywa pombe, kuku munywai na mulevi. Mulevi aisha sinye kontra yake na munywa pombe anakunywa kwa hamu. Tuseme amina.
Amen.
Nitapita sasa kuwapatia ile amri yenye mnasema. Amri ya kwanza ya Kindingi inasema usitaji bure jina la Kindingi kama una makuta. Ne citez pas le nom de l'alcool tant que vous n'avez pas de l'argent. Amri ya pili inasema kumsifu mama alipiga pombe kako makari. Yumo anamwazi kutema luvari bwazi. Amri ya tatu inasema kutema mate mingi na kumdharau ule mama alipiga pombe kama ina makari. Ndio kazi ya vipombe vyake. Amri ya nne, kujisifu mali na kuwa na maneno mingi ya bongo mbele ya kukopesha chupa. Ni una bingazi 70.
Ambo.
Amri ya tano inasema kupenda kuongea peke yako mwingine asijibu. Eba acha kwanja bwana, wewe ushafika Lubumbashi. Amri ya sita, kujisifu nguvu kushinda simba. Abu na we chini. Mwenyewe yule yako naambia sasa nitakuua leo.
Amri ya saba inasema kujisifu mali. Kili kimoto kenye kufa mimi nitauza mupya kesho. Na amri yake ya munane kujua kila lugha hasa Français na Lingala ya makosa.
Mbona kuya?
Je vais toucher à la fin de la ligne. Zunguruka bweto kama taka mwana wana. Tuseme amina.
Amina.
Amri yake ya kenda kukilia kulia sana kushinda benye banduku yabo. Na amri yake ya mwisho kuwa mkali sana siku ya kulipa deni.